Kesho ni Riggy G mwenyewe amefika Chicago. Hii watu ya Kasongo walikuwa wanasema ati nisikuje Chicago. Hawa watu ya Chicago ni watu wangu. Chicago oye! Riggy G amefika hajafika? Andũ a Chicago, andũ a nyũmba itũ, andũ a nyũmba itũ, mũrĩ o kuo nyũmba no mwĩyũmĩrĩirie ona twahinyĩrĩrio nĩ Gĩthĩnji ona oraga ciana citũ cia Gen Z mũkeyũmia biũ ona ni ndĩyũmĩtie wa kahĩti wa kairĩtu. Sasa watu ya Chicago, hapa Chicago mnasemaje? Hadi Chicago mnauga atia? Chicago mnasemaje? Wewe Kasongo, wewe Kaongo, wewe Zakayo, wewe Githinji, wewe mwizi, wewe muuaji, Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Watu wangapi wanasema Kasongo aende? Swali yangu ni fupi. Swali yangu ni fupi. Chicago oye! Kivuti oye! Karish oye! JB oye! Mimi nimekuja hapa nikiwa kiongozi wenu, si ndio? Ndoka tucire tondu cia muciĩ tikĩ, cia muciĩ tikĩ. Mimi nataka tuku, mimi nimekuwa hapa siku 7, nilikuja kusaidia Karish. Mimi sina kura ya hapa la mguu. Sasa watu ya Mbeere mnasema lazima Kasongo akuwe one term. Wakenya watasema nini? Watu ya Mbeere wakichagua mtu ya Kasongo watasema nini? Si tutaaibika? Ni aibu, si aibu? Kwa sababu tunasema Kasongo akwende. Ameharibu nchi, ameumiza sisi watu ya Mlima Kenya. Amechukia Wambeere, amechukia Waembu, amechukia Wameru, amechukia Wakikuyu. Amefuta watoto wetu kazi. Ma-OCS wote wetu wa mlima amefuta kazi. KRA hakuna mtu hata mmoja ya Mlima Kenya. Kenya Port Authority amefuta watu wetu wote. Sisi ndio tulimchagua, anatukojolea sisi, si ndio? Ametusaliti, ametuhangaisha, ametukosea heshima, ametudhulumu. Itakuwaje watu ya Mbeere? Nyinyi watu ya Mbeere mnaweza danganywa na shilingi 500 mchague mtu ya Kasongo? Eh? Mimi nilisema kama kiongozi wa Mlima Kenya, ndovu isizikwe na nini? Na nikasema ng'ombe isikufe na maziwa. Mimi napongeza watu ya Mbeere vile mumekula pesa ya Kasongo, mumenyoa Kasongo. Kasongo anyolewe asinyolewe? Kasongo anyolewe asinyolewe? Lakini baada ya kunyoa Kasongo, tafadhali tuamuke mapema, tumuaibishe, tumuoneshe Wambeere hapana watu ya kuchezewa, ni watu wako na akili na wako na msimamo na hawezi uza kura yao shilingi 500. Nĩguo andũ a Mbeere nĩ mũkonia mũndũ ũyũ nĩ tũrĩ akili, nĩ mũkagitĩra gĩtĩo kĩa Mbeere. Haki ya Mungu, heshima ya Wambeere katika Jamhuri ya Kenya itajulikana siku ya Alhamisi. Gĩtĩo kĩa Mũmbeere gĩkamenyekana mũthenya wa kana. Mwarĩa mbeca cia Kasongo mũcoke mũmwĩre akarĩe mũciĩ. Akarĩe kĩ? Kasongo ni kufinish. Kasongo ni kufinish. Mimi niulize, wale watu walichaguliwa Embu wote isipokuwa moja walinunuliwa na Kasongo. Karinda ako kwa mfuko ya Kasongo. Huyu Mundigi, hii Mundigi mlitoa wapi watu ya Embu? Eh? Na andũ a Embu mwagatuonia maũndũ maritũ. Andũ a Mbeere, nĩ inyuĩ mwathurire Mundigi? Ah, bana bana.
Unajua hii Mundigi tulikuwa sherehe na Kasongo pale Embu kwa university. Alipewa kuongea, tuliona aibu kama viongozi wa mlima. Hakuna kitu anajua, hajui Attorney General. So aliamuka hajui Attorney General wa Kenya. Rais, mimi ni Mundigi, kama Mundigi nataka kata. Na rais, nataka kushukuru wewe kwa sababu ulitupatia kiti ya maana hapa inaitwa Attorney General. Anasema Attorney General anaitwa Anthony. Ni aibu, si aibu? Sasa hii watu yote walinunuliwa na Kasongo. Kulibaki tu Mukunji peke yake. Si ndio? Si ni Mukunji alibaki? Wale wengine wote ni watu ya Yesa. Si ndio? Ni watu ya Yes. Sasa mkichagua Muthende na UDA, atakuwa pale kwa Kasongo akisema yesa. Atakuwa anaitwa na Kasongo. Wewe Mathende, wewe kuja. Mathende. Wewe Mathende kuja. Wewe mtu ya Mbeere North kuja. Watoto wapigwe risasi kwa mguu. Anasema wewe Mathende kuja. Hii finance bill Wambeere wanalalamika ati ni mbaya, tupitishe. Unasikia Mathende anasema, anaitwa anaambiwa, wewe Mathende, hii maneno ya Muguka, watu ya pwani wamekataa mambo ya Muguka, na mimi kwa sababu nataka kusaidia watu ya pwani wanichague, sitaki mambo ya Muguka. Mathende anasema sasa, andũ a Mbeere, hapo ndio mnataka kujipeleka, hapo ndio mnataka kujipeleka. I want to assure you, the people of Chicago, if you elect Muthende, that is a flower girl for William Ruto. He will not work for the people of Mbeere North. Atakuwa anapewa shilingi 100. Mundigi kwanza anapewa 50. Anasema hii Mundigi hata hana mahitaji mingi, ni mtu ya chini. Mundigi napewa 50, Karinda anapewa 500. Hii Mundigi huyu Mukunji alitiwa pesa akamwambia staki, mimi nataka rami. Rami inajengwa pale Manyatta. Sisi tunataka Karish aende bunge. Aface William Ruto. Amwambie William Ruto, sisi watu ya Mbeere North tunalipa kodi. Tunataka tuwekewe stima, tunataka maji, tunataka watoto wasome. Hiyo ndio sisi tunataka. Mimi niulize nyinyi, hapa Kasongo amemwaga milioni 600 kuhonga Wambeere. Hiyo milioni 600 tumehesabu inatosha kuweka stima kwa kila boma katika Mbeere North, si ndio? Lakini huyu Kasongo anatubeba ufala na anatukana Wambeere. Ameambiwa na Karinda ati Wambeere ni watu ovyo, ni watu bure. Hata mimi hakunichagua, na watajua mimi ndio governor wa Embu, na watachagua Muthende wapende wasipende, na kura ya Karinda na Kasongo ati inatosha. Anaambia Kasongo ati watu ya Mbeere ni maskini, ni watu wa kuhangaika, ati wakipatiwa 500 shillings watachagua Muthende. Huyu Karinda ameharibu jina ya Wambeere kwa Kasongo na kwa kila mtu. Mshabeta Nairobi mayagai. Jina yenu ni mbaya, lazima muisafishe. Mtasafisha? Karinda ameambia mawaziri, ameambia ma PS, ameambia kila mtu Kenya ati Wambeere ni watu ovyo, ni watu bure, ni watu maskini, ati wakipewa 500 watauza kura yao kwa Kasongo. Eh? Mimi nataka muoneshe Karinda na Kasongo, kukifika saa 6 ya usiku, wewe Kasongo na Karinda mtajua Wambeere ni akina nani. Nĩguo andũ aitũ, nĩguo andũ aitũ. Kuna ile watu wa kwetu hapa Chicago, watu ya Nyeri, watu ya Kiambu, watu ya Murang'a wanafanya biashara hapa. Nyinyi mfuata hivyo Mbeere. Wamekataa Kasongo. Nyinyi mmekaa na hapa, mmekubalika hapa. Ile mtu metekerete. Si Wakikuyu mnakaa nao mzuri. Na Wameru. Sisi ni boma moja. Si wapiga kura pahali mnapiga. Katiguo. Koguo andũ a kũrĩa gwitũ Gĩkũyũ-inĩ mũbuate andũ aya Mbeere. Mwĩke ũrĩa marenda. Na andũ aya marauga nĩ one term na ni Newton Karish. Tiguo mũrauga? Karish anatosha atoshi? Aingie asiingie? Apewe asipewe? Ainuliwe asiinuliwe? Aongoze asiongoze?
Ya mwisho, watu wangu wa Mbeere, huyu kiongozi Senator Lenny Kivuti ni kiongozi wetu. Kwanza hapa Ndawa, nyinyi ni watu wake. Hakuna siku mumeenda kinyume na vile anasema. Kweli ama uongo? Watu wangapi walipigia Kivuti kura? Sasa mnataka kumwaibisha? Mtaibisha Kivuti? Mimi naomba nyinyi, huyu kiongozi ana